Mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka? Si tuongee mambo ya mwananchi na vile atapata kazi na vile atafanya biashara na vile tutaondoa umaskini? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, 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 no. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu. Sasa nasikia wanaenda kule ati Naivasha, wanaenda kupanga vile watagawana vyeo na vile watagawana mamlaka. Hiyo mimi nawaambia ni sawa, lakini sisi tumepanga vile tutabadilisha uchumi kuanzia chini. Ndio tunasema bottom up, kuanzia chini, mahali mwenye hana kazi, pale penye mtu wa hasla wa kutengeneza viatu na mama mboga na mtu wa bodaboda na ule wa kiosk, vile hawa tutawawekea pesa ya serikali kwa mfuko waweze kufanya biashara, tuondoe umaskini mashinani, ndio tuwe na Kenya ambayo sisi wote tunajivunia. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Dagoretti North, tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Kuna makosa mimi nimefanya nikisema tuanze chini, hapo chini, ili mwananchi wa pale chini mwenye hana kazi na ule anafanya biashara ndogo, vile serikali inaweza kumsaidia hiyo biashara yake iongezeke. Kuna makosa nimefanya? Sasa wanaume wote ati wameungana, na wameungana kwa sababu wako na hasira ati tumeongea mambo ya mtu mdogo. Mimi nataka niwaambie, waungane wasiungane, safari hii mjadala itakuwa ya mtu mdogo. Tuko pamoja? Na katika uchaguzi huu tutazika kiburi na madharau ili wajue kila mwananchi anafaa. Sawa sawa?